Studio. Mada kuu tunayozungumzia kwanza kabisa ni kuhusiana na hii siasa ya maji ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, maji yale ya Ndakaini na kadhalika. Alafu tutaingilia kiundani masuala ya usimamizi wa jiji la Nairobi, mambo ya Pumwani, na pia ametoa tahadhari kwa wauzaji vibanda, bei ya unga ibakie shilingi 75. Lakini mheshimiwa, tupe kauli yako kuhusiana na hii siasa ya maji ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu sasa, mpaka ni kama kuna malumbano kati ya kaunti ya Nairobi na usimamizi wa kaunti ya Murang'a.
Kwa kweli Manzu, malumbano hakuna, lakini nafikiri shida iko kwa ndugu zetu, jirani zetu, rafiki zetu hapa Murang'a. Wao wako na shida zao za Kimurang'a, mambo ya maji na kampuni za maji za kule Murang'a. Lakini mimi ningependa kusema gavana Murang'a ni rafiki yangu mkubwa sana. Wafanye shida zao bila kuleta siasa
Hapo nasema shida ile iliyoko kati ya kaunti na hii kampuni ya Muwasco.
hiyo yao, wa solve kivyao bila sisi kutuingiza. Kwa sababu kwa ufupi, sababu ya wakati, bwawa la maji la Ndakaini, Nairobi County imekuwa ikimiliki hili bwawa miaka mingi iliyopita, kutoka 1990s tulinunua ile shamba na kwa rekodi zile tumezipata kwa ofisi, wa wenye mashamba wale walikuwa wanakaa Ndakaini walilipwa fidia, na kipengele namba 40 subsection 4 ya katiba ya Kenya inapatia mtu Mkenya yoyote yule, serikali yoyote ile, kampuni yoyote ile, ukitaka kununua ardhi mahali na kuna squatter ama hiyo ardhi umenunua umepata kuna watu, ni haki ya kikatiba kulipa wale watu. Sisi kama serikali tulifanya hivyo, stakabadhi tuko nayo, agreement tuko nazo, tuko na kila kitu, na si Ndakaini peke yake, hata kuna damu inaitwa Ruiru Dam.
Je, muna title ya Ndakaini?
Tuna damu nyingi sana, tuko na Ngethu Dam kule Gatundu Kiambu, tuko na title deed yake.
Ndio.
Lakini nafikiri rafiki yangu, ndugu yangu namheshimu sana na siwezi ongea ubaya kumhusu, nitataja jina Gavana Mwangi wa Iria. Nafikiri haelewi kuwa Ndakaini hatutoi maji kutoka Murang'a ati chini underground water, ile ni storage tu ya maji.
Ndio.
Na maji yetu Ndakaini kama storage tunatoa maji Aberdares Mountains
Na kuna vijimto vinatoka sehemu hizo zinaingia.
upande ya Nyandarua, na maji ikitoka tunapata maji Aberdare inatufeed maji mara nne, na ningependa governor asikie. Maji ikitoka Aberdares pande ya Nyandarua inakuja Chania River. 84% ya maji ya Nairobi inatoka Chania River. Chania River ina feed Ngethu treatment ambayo iko Gatundu Kiambu. Tuko na treatment center yetu pale ya kutreat maji.
Chania yenyewe pia iko Gatundu kule.
Chania yenyewe iko area za between Kiambu na yes, iko kwa boundary.
Kiambu hapo. Ndio.
So maji ikitoka Chania, Chania ina feed Ngethu. Ngethu tuna treat maji pale, ikitoka Ngethu tunaileta Gigiri. Gigiri tuna gravitate inaingia CBD. Source ingine ya maji ambayo tuko nayo bado inatoka Ngethu. Ikitoka Ngethu inaingia Sasemua. Ikitoka Sasemua inakuja Kabete, tunaitibu tena, bado inashuka tena Nairobi, West of Uhuru Highway.
Mjini.
West of Uhuru Highway sasa inamaanisha State House, Kenyatta Hospital na hizo sehemu zingine.
Ndio.
Sasa Ndakaini shida inaingilia hapa. Maji bado tunatoa Aberdares kwa milima. Inakuja Ndakaini na mito tatu. Natural mito ya Mwenyezi Mungu. Kuna mto unaitwa Kakuyu River, kuna mto unaitwa Thika River na kuna mto unaitwa Kithika River ambao unapea maji Ndakaini Dam sasa kama storage. Level yetu ya Chania wakati ya kiangazi ikipungua, tuko na tunnels, valve, tunafungulia valve Ndakaini, maji sasa inarudi kwa tunnels za Chania, inarudi tena chini mpaka Gigiri, na pande hii ingine inaenda mpaka Kabete tena through Sasemua Dam. Kwa hivyo tusifanye siasa na hili swala kusema ati rafiki yangu anapigania haki za watu ya Mlima Kenya.
Ndio.
Hiyo ni makosa kusema hivyo, kwa sababu sisi Nairobi kama capital city ya Kenya, watu wote wa Murang'a, wafanyi biashara wote wa Murang'a wakubwa wakubwa wanaishi Nairobi.
Ndio.
Kenda Dandora huko wamejaa, watu wa Nyeri wako Nairobi, watu wa Embu wako Nairobi.
Vyema.
Kwa hivyo Mlima Kenya yote tunawakilisha hapa Nairobi.
Ndio.
Ndugu zao wanafanya kazi hapa Nairobi. Kwa hivyo si sawa kuingisha siasa kwa hili swala za maji.
Umezungumzia vizuri, si sawa.
Kwa hivyo gavana aende polepole kidogo.
Si sawa kuingiza siasa, lakini je, mushatafutana mwekane chini angalau wapate kuelewa hivi sasa?
No, ni vile sasa, unajua sasa ni vile
Maanake siasa imeingizwa ndio, lakini kama rafiki yako mushakaa chini kutatua huu mzozo, mheshimiwa.
kama gavana mimi namheshimu rafiki yangu sana, nimejizuia sana, nimenyamaza sana, but mpaka tension imekuja kwa wananchi. Ni swala yeye alienda na waheshimiwa wake pale mpaka Ndakaini wakapeana tahadhari, akasema nataka asilimia 25 ya mapato yetu ya maji tuwatumie wa Murang'a. Tena bado senator wa Murang'a juzi pia ameenda akaongea anataka asilimia 40. Hiyo itakuwa si sawa. Maji ni uhai, maji kwa binadamu ni kila kitu. Kwa hivyo tusifanye siasa na hili swala la maji kabisa kabisa kabisa. Hiyo hatuta.
Ametaja baadhi ya sababu ambazo wao pia wanastahili kuwa na haki,
Sababu anataja ni wanasema ni maji ya Murang'a.
ni maji ya Murang'a. Alafu anasema wanataka pia, licha ya kwamba pia tunakumbuka pia waziri wa maji mwenyewe pia alisema kwamba hili swala nadhani sasa liwekwe katika kaburi la sahau, manake ameelezea wazi namna ambavyo usimamizi unavyostahili kuwa.
Kuna makosa, offense inaitwa economic sabotage. Unless nataka kujipata kuna hiyo makosa ndugu yangu, kwa sababu ukufungia maji Nairobi, unafungia rais maji, unafungia kiongozi wa pinzani Raila maji, unafungia Kalonzo Musyoka maji, unafungia governor wa Nairobi maji, unafungia wananchi wa Nairobi maji ambao wengi wanatoka Mlima Kenya.
Ndio.
Na tukienda kwa hiyo siasa ati maji ni ya Murang'a, maji ni ya kabila hii, itaturegesha nyuma. Na unaona rais wetu, na nimeongea Shogla na nitaongea tena, waziri wetu ashapiga hatua hii mambo ya kupigana na ukabila in the spirit of handshake. Hatutaki hiyo siasa. Wadili na shida zao ki hivyo, wabebe ki shida zao, wasitishe wananchi wa Nairobi.
Vyema kabisa. Mojawapo ya mambo ambayo pia tumekuitia hapa mheshimiwa ni kuhusiana na usimamizi wa kaunti, wakati ambapo tunajua kinachoendelea katika sekta ya afya, matatizo ambayo yalikuwepo katika hospitali ya Pumwani, jambo ambalo pia limegusiwa. Je, ni sawa kubinafsisha hii hospitali hivi sasa?
Nafikiri Wakenya wanapenda kugeuza maneno. Hakuna mtu anataka kubinafsisha ama kuprivatize hospitali ya Pumwani. Hapana. Na wengi nauliza kwa nini kulikuwa na shida juzi, gavana anakuja na mipangilio. Na nimeongelea juzi na nitaongelea tena. Hospitali ya Pumwani kuna mfadhili kutoka India alikuwa na partner na serikali ya kaunti kujenga hospitali kubwa sana. Treasury ikapitisha hii mambo yote kujengwe modern international hospital Pumwani na Mutuini huko Dagoretti. Lakini wakati Treasury imepitisha kila kitu, mfadhili alikuwa tayari kwenda kwa groundbreaking kuanza kazi, akaitishwa fidia, akashindwa kufanya kazi. Aliitishwa kitita cha pesa, akashindwa kufanya kazi.
Na nani?
Na wale walionitangulia kiserikali, sitaki kutaja majina, ni hiyo ni kufua maiti ambazo zilikufa zamani.
Aha.
Sasa juzi kulitokea shida na watu wakasema mimi nafanya siasa, na ningependa kujiregelea. Mimi kwangu si siasa. Ukiangalia nakala yenu ya tarehe 7 mwezi wa 5 2013, marehemu Mohamed Darwesh, kwa news ya saa 1 kama saa hii, nilienda Pumwani, wamama walikuwa wamefungiwa kwa hall, sababu tukiingia 2013 tulisema free maternity inaanza, but sababu serikali ilikuwa haija release pesa kwa serikali ya county, wamama wakafungiwa kama mabusu.
Ndio. Ndio.
Nikaenda Pumwani nikiwa senator na nikapata wamama wamefungiwa kama mabusu na nikawalipia, nililipa zaidi ya milioni 3-4, wamama wakaachiliwa. Na si Pumwani peke yake, nikaenda Mama Lucy, nikaenda Kenyatta, wamama wameziwa na watoto wamezaa, na nikaweza kuwaachilia. Mimi sikuwa siasa kwa sababu nilikuwa nimepata information kutoka kwa wananchi wale ambao walitupigia kura, na wamama wengi waliponipigia kura walijua kidogo Sonko ni matumaini ya kutusaidia. Kwa hivyo mimi nilienda, nilipopata ujumbe kuna shida, nilienda kama gavana wa Nairobi kuchunguza hii shida kama ni ya ukweli. Nikaacha magari zangu police station, nikapanda pikipiki nikaenda mpaka Pumwani, na yale niliyaona sitaki hata kurejelea hapa sasa hivi.
Ndio. Asante sana, usiregelee, lakini katika ile kusonga mbele.
Na kwa kusonga mbele nikarudi tena juzi Pumwani saa 8 usiku baada ya kusimamisha watu watatu walizembea kikazi, kwa sababu nilipata daktari hayuko kazini wakati ya kwanza.
Ndio. Aha. Ndio.
Nikapata wamama wanashindwa kujifungua, wanasaidiwa na manasi. Wale walizalisha walizaa vizuri sawa. Kwa yule ambaye mtoto alikuwa anashindwa kupita, basi angeangamia, kwa sababu alikuwa anatokwa na damu na hawezi pasuliwa cesarean section, sababu nurse hawezi pasua. Juzi niliporudi nikaona kumbe tukikaza
Kwa hiyo kuna mabadiliko pale.
juzi ukikaza hii mambo ya serikali watu watafanya kazi.
Aha.
Nimerudi saa 8 usiku bila mtu kujua, Na ningependa kupongeza madaktari wale nilipata. Nilipata daktari anazalisha wamama, nikaingia theater nikapata wamama wanazalishwa, manasi walikuwa kazini, wamama zaidi ya 74 walikuwa wamezaa bila kifo hata kimoja. Kwa hivyo hii inakuonyesha hawa watu wakikazwa kazi watafanya, lakini tukuzembea kama ile makatelo walikuwa, basi wananchi watapata shida.
Muda unato. Vyema. Leo pia mojawapo ya kwenye hotuba yako kuna mojawapo ya mambo ambayo uliyazungumzia na ni mambo ambayo yanamkabili mwananchi wa kawaida.
Ndio,
Gharama ya maisha iko juu, kila mtu anafahamu jijini, na umetoa amri yoyote ambaye duka lolote utakalouza unga zaidi ya shilingi 75 utapokonya ile leseni.
hiyo ni ukweli, kwa sababu serikali imeweka kilo 2 ya unga shilingi 75.
Kwa nini unafanya hivyo wakati
Yoyote mwenye supermarket, mwenye duka, mwenye wholesale anauzia mwananchi unga zaidi ya 75, huyo ni mwizi. Na sisi kama serikali hatuwezi taka wananchi wateseke. Tunaona bei ya maisha imeenda juu sana.
gharama ya maisha iko juu?
Ni juzi tu 8% ya mafuta iliongezwa. Huko vijijini watu ni maskini sana. Watu wanategemea unga wa kunywa uji, unga wa kunywe wapike ugali. Kwa hivyo kimimi na naregelea na napeana onyo, wenye maduka wote wananiangalia, wenye supermarket Nairobi, wholesale Nairobi, na hii si siasa. Yoyote atauzia mwananchi unga ya kilo 2 zaidi ya shilingi 75, tutachukua license yetu, tutamweka ndani na ataenda kotini na atastakiwa.
Kauli yako ya mwisho, dakika moja tu kumalizia mahojiano yetu mheshimiwa.
Naam.
Unamalizia kuambia nini wa Nairobi kumalizia?
Naambia wa Nairobi changamoto ni nyingi na shida kubwa tulirithi serikali ambayo ilikuwa imeoza, uwizi ulikuwa kila mahali, corruption ilikuwa kila mahali, wamama wakizaa walikuwa wanapoteza watoto, wengine wanapoteza maisha, hospitali ilikuwa hazina madawa. So sisi kuingia kama uongozi na administration yangu tumejaribu mahali tunaweza, lakini najua Nairobi ni kubwa, idadi ya watu maskini vitongoji duni ni zaidi ya 70%. Kweli na matumaini tutawafanyia kazi mahali hatujafika tutafika. Na tuongee mambo ya Pumwani peke yake hapa, tutafika hospitali zote za mashinani, kila sub county, kila ward level, zile hospitali ambazo zilikufa juu ya ufujaji wa pesa, kwa sababu hizo hospitali zote ziliwekwa pesa kwa bajeti ya 2016 2017, ndio hiyo pesa ikaliwa ikaisha kwa individual accounts za wale walinitangulia kazini na wameshikwa already wako kotini.
Aha. Asante sana.
Lakini kwa serikali ya Sonko health wamenipitishia 6.9 billion. Matumaini ni makubwa, sababu hii pesa hata robo yake hatujagusa. Pesa ya barabara tuko na zaidi ya bilioni 5, hatujagusa hata robo yake. Kwa hivyo uwizi wa pesa, ufujaji wa pesa kwa serikali yangu, hiyo watu wasahau. Na nikipata waziri, chief officer, director, staff ya county anaiba, jela, nyumbani.
Safi kabisa. Asante sana.
Moja ya hobi yangu ni kufuta waizi na wazembe.
Asante sana. Hiyo ndio hobi.
Hiyo ndio hobi yangu.
Asante sana mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, gavana wa kaunti ya Nairobi.
Mwizi, mzembe, kalamu nyumbani.
Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo, muda mfupi tu. Mtazamaji, kufikia hapa basi hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Kifuatacho sasa kuna kipindi ambacho kimeandaliwa na wenzangu tayari wako.